Dada Aggy, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, tunamshukuru Mungu.
Mtoko umeitika?
Mimi leo nimeona vitu ambavyo nitahadisia wajukuu huko mbeleni kwamba nimeona kitu ambacho sikuwahi kuona. Nime experience historia ambayo imetokea Benjamin Mkapa. Nimeona vitu ambavyo tulikuwa tunaangalia kwenye TV zinatokea kombe la dunia, kwenye mashindano makubwa huko, ndio vitu ambavyo tulikuwa tunaviona. Ila leo nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu Benjamin, na nimeweka historia kubwa ambayo kwenye ushabiki wangu ni kubwa sana na haitosahaulika hata siku moja. Yes.
Imekuwa siku ya aina gani kwanza kwako kushuhudia ufunguzi huu, na unasema kweli tumestahili kupewa kuhosti au kufungua mashindano haya?
Tumestahili kwa sababu tumeweza kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, na kama unaweza kujaza uwanja unastahili. Na kigezo kikubwa cha mashindano haya kufanyika Tanzania ni wingi wa mashabiki wa Simba. Ule wingi wetu wa mashabiki ndio umefanya hivi, na sisi kama mashabiki tumekuja na tumestahili, na kilichotokea tumeona mpira uliochezwa uwanjani, japo tumedraw, lakini timu imecheza mpira mwingi. Tumefanya makosa ambayo yameonekana tumeweza kuruhusu magoli, lakini tumeucheza mpira na tumeupiga mpira ambao ni mkubwa sana. Nafikiri hata rais wa FIFA na kocha Wenger pale wanavyoiangalia Simba wanasema hii timu iko Afrika kweli, hii timu iko Tanzania, kumbe kuna watu wanajua mpira. Kwa hiyo tumeweka alama kubwa na kweli mimi niseme tu nimedraw hii mechi, lakini nina furaha kubwa moyoni mwangu kwa sababu ya haya mashindano kufanyika hapa na kwa heshima kubwa ambayo tumeiweka na kwa wageni wakubwa ambao tumewapokea Tanzania. Hii ni heshima kwa Tanzania na hii ni heshima kwa Simba Sports. Yeah.
Mmetoa suluhu, jambo ambalo pengine si matokeo ambayo mlitegemea. Nini hasa unadhani kimekwamisha leo nyie kumfunga Ahly hapa na ilikuwa mnamfungaga hapa nyumbani?
Na alikuwa amelainika sana na tulikuwa tuna uwezo wa kumfunga, lakini ni mpira. Mpira ni mchezo wa makosa, makosa yanatokea, tunaadhibiwa. Tumefanya makosa madogo kipindi cha kwanza tukaruhusu goli, kipindi cha pili tumefanya kosa vile vile tukaruhusu goli. Nafikiri ni makosa ambayo msimu huu tunafanya sana. Kama ukiangalia msimu huu tumekuwa tukifungwa magoli, yani tunaweza tukapata ushindi au tukadraw, lakini tunafungwa, tunaruhusu magoli kwenye lango letu. Nafikiri hili ni kitu ambacho kocha pia sasa anabidi alifanyie kazi. Unaweza ukawa unavuka, unafanya unaenda stage by stage, lakini tunaruhusu sana magoli kwenye lango letu. Nafikiri ni kitu cha kuangalia na cha kufanyia marekebisho makubwa sana. Yes.
Kwenye goli mbili ambazo zimefungwa, lipi ambalo lilikuwa ni goli zuri kwako na
Kiliona kwa macho yangu. Goli la pili limefungwa, mimi nimeshuhudia tu mpira ushaingia kwenye nyavu, yani nashangilia ndo nauliza baadaye nani kafunga. Lakini goli la kwanza nilishuhudia na kuliona. Na niseme tu kwa sababu leo nilikuwa nikimzingatia sana Kibu. Kibu leo kaucheza mpira mwingi sana. Kaupiga mwingi na kafanya vizuri. Kwangu mimi leo Kibu ni man of the match. Nampa man of the match. Amecheza mpira tani zake vizuri. Kwa kweli mimi kama dada yake Kibu ananiita, kwa sababu ya rasa wananiita dada yake Kibu. Kwa hiyo nasema leo kaka yangu mdogo wangu leo kapiga mpira mwingi na akacheza vizuri, na leo anastahili kupewa pongezi, anastahili kwa man of the match. Goli nilolienjoy ni goli la Kibu. Yes.
Unaamini kwamba mnakwenda kupindua meza na kufanya matokeo mazuri kule Misri na mnatoboa?
Nimeenjoy goli la Kibu, lakini nimeumia na goli la pili la kwao la kusawazisha, hilo limeniumiza kwa sababu nilikuwa naona kabisa ni mpira ambao tulikuwa tunaweza kuokoa, kipa anatema mpira, wanaweza kumalizia, hilo limeniumiza. Ya, kwenda kwao tunaweza kwenda kwao na tukapata ushindi, inawezekana. Robertinho Mr Objective yuko vizuri kwenye mipango yake, na naamini kwamba tunaweza tukaenda tukapata kagoli ketu kamoja tu tukakashikilia hako hako mpaka mwisho au tukaongeza zaidi. Mimi naamini hivyo na imani yangu ni kubwa kwa timu yangu. Siwezi kusema kwamba tutaenda kule tunafeli. Tunajua Waarabu nyumbani kwao wana magoli mawili ya ugenini, wana advantage kubwa sana, wana chochote cha kwenda kutufanya nyumbani kwao. Lakini naamini mpira unachezwa uwanjani, mpira unadundika, unaonekana, na Simba ya safari hii au Simba ya siku hizi ni Simba ambayo inaweza kwenda kucheza na Waarabu nyumbani kwao na ikapata matokeo. Kwa hiyo imani yangu ni kubwa na naamini kwamba tunaweza tukapata matokeo kwa Waarabu na tukapata ushindi na tukaenda hatua ya nusu finali. Hicho ni kitu ambacho nakiona kabisa na nakiwaza kwenye akili yangu ya.
Shukrani sana.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Nakupenda.
Nawapenda pia, ila Jackie.